Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi kwa mara nyingine tena tukikutana na brother MC Pilipili, ambapo mara ya mwisho tumepiga story hapa, alikuwa pale Kitupe Company kwa ajili ya kuandaa mavazi kwa ajili ya send off ya kumvalisha pete mpenzi wake, na leo ndo siku maalum ya lile tukio. Tunamwona hapa MC Pilipili akiwa amewaka. Nadhani brother, tumekutana siku ile kwa Kitupe pale, mavazi ambayo tulikukuta siku ile unaandaa ndo haya.
Yeah, yes. Ndio nilikuwa naandaa haya.
Ndio. Hongera, umependeza sana.
Asante sana mzee.
Okay, unaweza ukamwongeleaje Kitupe kwa kuweza kufanya tukio hili la leo kukuvalisha?
Kitupe is the best. Yaani Kitupe afu nimeanza naye mimi karibu miaka miwili nafikiri au mitatu iliyopita, kuanzia nilivyopewa mwaka 2007 na 8, I mean 2007 na 6 nilivyopewa tuzo ya kuwa MC bora Tanzania. Kitupe ndiye ambaye alinitengenezea nguo na alikuwa na ule ujasiri wa akinitengenezea nguo ananifuata mpaka nitakapokuwa na anakuja kuniangalia. Hata pia kwenye show kubwa sana ambayo inaendelewa na Clouds na mkurugenzi wetu Boss Ruge ya Valentine ya ile ilikuwa na music na melody, ilikuwa Ben Pol akawa Juxi pamoja na Baraka Da Prince. Mimi nikawa comedian pekee, alinifanyia nguo kwa kwenye kitu changu chochote ambacho kitaonekana kimataifa, Kitupe ndo mtu pekee ambaye ananivalisha. Ukiangalia hata katika show kubwa ambayo nienda kufanya Burundi, Kitupe ndo alinitengenezea nguo. Tengenezea nguo kwa sababu alijua kule bwana unaenda kule lazima uonekane na unaenda kuionyesha Tanzania. Na anavyojua kwamba kapo yangu mimi na Bibi yangu Cute Mena ndo kapo inayoongoza kwa sasa hivi Tanzania. Na yeye mwenyewe akasema bwana, kwa sababu hiyo ni lazima wewe uweze kuvalishwa na uvae vizuri. Na unaweza ukashangaa kwamba tofauti na watu wengine wote ambao utalazimishwa utoe hichi, utoe hichi, utoe hichi. Mimi Kitupe amenishonea bure tu kama mchango wake. Yani yote kuanzia juu mpaka chini. Na yeye ndo, na mimi hichi sio kwamba nimemwambia nitengenezee nguo ambayo iko hivi, tengenezee nguo ambayo iko hivi, tengenezee nguo ambayo iko hivi. Mara nyingi Watanzania wengi wana hayo mambo. Naomba nitengenezee nguo iwe na kiua hapa, iwe na kiua hapa, iwe na kiua hapa. Sasa matokeo yake yule anayetengeneza anakuwa ni kama fundi cherehani tu. Sasa tunataka tumwache designer atumie ule design wake. Na mimi ndio maana nilimpigia tu siku kadhaa, wiki moja iliyopita, nikamwambia bana, siku fulani naenda kuvalisha pete, naomba atengenezee nguo, nikamwachia yeye. Kwa hata aliniambia bana, nikutumie mbili tatu uchague. Nikamwambia wewe ndio chaguo, wewe ndio designer, tuache kipaji cha mtu kionekane. So hivi ndivyo ambavyo Kitupe alikuwa ananiona mimi kichwani. Mimi ningemwambia anipe suti na tai na nini, lakini amenitoa hivi kabisa na nilivyotokea hapa serious. Hata nikimwambia mahali, nikiwaambia bwana mahali haijatosha, nikamwambia nitawapa nani ijayo, wakiniangalia tu mwenyewe anajua huyu bwana kwa jinsi alivyovaa mahali anayo. Yeah. No, ndio maana mimi unajua, kwa sababu ukiangalia BM hata mahali kibaki milioni 2, nimwambia wako atulie. Mimi nikiuza hii BM naweza nikalipa mahali na nyumba nikajenga. Kwa atulie, watulie.
Okay, hongera sana kwako brother Kitupe, umefanya jambo kubwa pia kwenye kujenga heshima ya leo kwa brother MC Pilipili. Leo tunaenda kwenye send off hii, unamvalisha pete mpenzi wako. Sasa pengine ndoa halali tuitegemee lini?
Ndoa tuitegemee mwaka huu. Ndoa tuitegemee mwaka huu. Of course nimekuwa nikiutaja mwezi wa 10 most of the time, na hata this time ukiniuliza nitataja mwezi wa 10, lakini watu waendelee kuomba heri, watu waendelee kutakia heri. Inaweza kuwa mwezi wa 10 au inaweza ikawa haraka kuliko wanavyofikiria. Lakini muda wote kuanzia sasa, kwa sababu wewe mwenyewe utakubaliana na mimi, yule msichana kumwangalia kuanzia juu mpaka chini ni msichana ambaye unasema bwana, I can't wait kushare naye chumba kimoja, kitanda kimoja, kuoga naye na vitu vingine kama hivyo. Mimi mwenyewe navitaka viwe haraka kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo ndoa itakuwa hivi karibuni. Unajua angekuwa mtu mwingine ninge hata ndoa hata mwakani. Lakini kila ukimuona unaona kwa nini uidhulumu nafsi? Na uwezo ule uko ndani yako. Mimi nashukuru watu ambao wamekuja kuniunga mkono, akiwemo rafiki yangu Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Tanzania, akiwemo naibu waziri na mbunge wa Dodoma mjini ambaye pia naye amekuja kuniunga mkono, amekuja kushirikiana na mimi. Nikimshukuru pia mkuu wa wilaya ya Kongwa ambaye naye pia amekuja kuungana na mimi. Nikimshukuru waziri wa maji na mbunge wa Pangani ambaye ameniunga mkono vizuri sana, ilikuwa aje lakini akapata ziara. Nikimshukuru pia mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe ambaye anasema bwana, mimi mwenyewe nimepania kufika, lakini akawa amebanwa banwa hapa na pale na nini. Naendelea kumshukuru pia hata naibu waziri wa wizara yetu ya burudani na nini, dadangu Juliana Shonza, ambaye anasema bwana, siku hiyo nina ziara lakini ningekuja na ametuma mchango wake. So naendelea kushukuru serikali kwa jinsi ambavyo wananisapoti, marafiki, redio mbalimbali, vyombo vya habari na watu wengi wa karibu. Niliambiwa nilete watu 20 ngapi, lakini mpaka sasa hivi naona kama mimi nimekuja na watu 100 na kitu. Lakini nashukuru of course kwa sababu nasema this is love. Yeah.
Okay brother, tunakushukuru sana na sisi tunakuombea sana maisha yako ya ndoa yaende yakawe bora zaidi kuliko yale maisha ya awali ya ubachela. Nadhani pia hata hii BMW mwaka huu hatutaiona tena.
X3 ni mwisho kuitembelea au mataanza kutembea mama, kwa sababu mimi naelekea kwenye X5 na X6. Yaani nikifanya naona X6 kama inakuja, kama inaondoka, X6 kama inakuja, kama inaondoka. Kwa hiyo siku zijazo ukiona tu X6 inapita basi ujue ni Pilipili, MC Pilipili huyo. Yeah.
Tunakushukuru sana brother. Bwana, hapa ni pande fulani hivi za Tegeta ambazo tumefika leo. Kuna shughuli maalum ya send off ya MC Pilipili akimvalisha pete mchumba wake, lakini pia amekuambia ndoa halali itafanyika pia mwaka huu huu. Kwa hiyo ni kuchill out na kusogea karibu na zile account za social network za MC Pilipili ili uweze kuona mambo mengi yanayoendelea pale. Cha msingi pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili tuweze kwenda sambamba pia. Respect kwako Maniga Draco behind the camera.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.